Basi msikilizaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu. Tunataka kulishiriki neno katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 kuanzia mstari wa 7 na wa 8, ambao ujumbe ni ahadi za Mungu ni ndio na amina. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikiliza kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Na tuombe kwa neno. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako katika siku ya leo linapofikia msikilizaji wangu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ukalitie uzima, ukalitie uhai, ukalifuatilie kwa ishara na miujiza, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu nimeomba, amen. Basi tunamwona Mungu akinena na baba wa imani Ibrahimu, akimwahidi kwamba uzao wake unapokuwa chini ya mikono ya mateka, basi ataweza kuwakomboa na kuwapeleka katika nchi ijayo maziwa na asali. Tunaona miaka zaidi ya 430 iliisha, wana wa Israeli wakiwa mikononi mwa Farao, mikononi mwa Misri, lakini ahadi za Mungu ni ndio na amina. Tunaona kwamba Mungu husikia kilio na Mungu husikia maombi. Baada ya wana wa Israeli kukaa na wakamlilia Mungu wao, Mungu akamtuma Musa, naye Musa akamwendea Farao na kumwambia kwamba uachilie watu wa Mungu ili wakaweze kwenda na kumwabudu. Nataka nikuambie kwamba katika ufungwa uliopo, katika mateka maeneo ulipo, sijui umetekwa na magonjwa, sijui umetekwa na umaskini, sijui umetekwa na hali gani, lakini Mungu ni mwaminifu. Ahadi zake ni ndio na amina. Anapokuahidi kukuokoa atakuokoa. Alivyoahidi kukuponya atakuponya. Alivyoahidi kukuinua atakuinua. Haijalishi vifungo vilivyokufunga na haijalishi hali hiyo umekaa kwa miaka ngapi. Wana wa Israeli walikaa kwa miaka 430, lakini Mungu aliweza kusikia ombi lao na akaweza kushuka kupitia Musa. Mungu hutumia watumishi wake. Mungu hutumia wanadamu. Nataka nikuambie msikilizaji wangu, katika hali uliopo sasa, Mungu atatumana katika jina la Yesu. Umwamini Mungu kwamba masikio aliyokuumba nayo yeye husikia, na macho aliyokuumba nayo yeye huona. Alipoona taifa la Israeli likiteswa katika Misri, aliweza kushuka kupitia Musa na akaweza kuwakomboa na kuambia kwamba nimeshuka ili nikaweze kuwatoa, nipate kuwapandisha na kuwapeleka katika nchi iliyo njema tena iliyo nzuri ijayo maziwa na asali. Nataka nikuambie katika hali uliopo, Mungu atatumana naye atakutoa, atakupandisha, atakuinua. Hali ambayo imekuwa ikikufinyilia, hali ambayo imekuweka katika utumwa, katika mateso, Mungu anatumana, na kwa jina la Yesu unatolewa kwa shimo hilo, unatolewa kwa magonjwa hayo, unatolewa katika vifungo hivyo katika jina la Yesu, naye unaenda kupandishwa. Wakati wako wa kuinuliwa umefika, wakati wako wa promotion umefika, wakati wako wa uponyaji umefika, wakati wako wa kubarikiwa umefika. Mungu hutumia watumishi. Nataka nikuambie kwamba baada ya Mungu kumtuma Musa Hata Farao kufanya moyo kuwa mgumu, hatimaye baada ya majaribio mara ya 10, Farao alinyosha mkono. Nataka nikuambie kuna maeneo ambayo Ibilisi hatavumilia. Mungu anaposhuka, ambaye mkono wake si mfupi wa kukosa kukuinua, wa kukosa kukuokoa, utazame mkono wa Mungu ulio na uwezo. Macho yako ukainue kwa Mungu mwenye uwezo, ambaye hahesabu miaka, lakini wakati unapofika na wakati wako umefika, ili ukaweze kukombolewa minyororo iliyokufunga, mahali ulivyokorogewa, anaenda kuvunja minyororo hiyo, atavunja kamba hizo na unaenda kuwekwa huru. Ona kuwekwa huru kwako, ona kufunguliwa kwako, kwamba mwaka wa kufunguliwa umefika, mwaka wa kuinuliwa umefika, mwaka wa uponyaji wako umefika, mwaka wa baraka zako umefika, mwaka wa miujiza wako umefika. Ni wakati wa kuinuliwa. Anasema nitawatoa na kuwapeleka katika nchi njema. Unatolewa maeneo hayo na utapelekwa mahali pazuri. Unainuliwa katika baraka zako, unainuliwa katika ushindi wako, unainuliwa katika mafanikio yako. Maana Mungu anapokuinua anakupeleka mahali pazuri. Kama kuna mambo ulikuwa unatarajia kwa Mungu, anakupa yaliyo mazuri katika jina la Yesu. Tena anasema si mazuri tu, lakini ya kutosha. Atakupa fedha za kutosha, atakupa mali ya kutosha, mavazi ya kutosha, chakula cha kutosha, maisha ya kutosha katika jina la Yesu. Na si ya kutosha tu, anasema iliyo na mtiririko, hivyo hakuna kukatika. Furaha yako haitakatika, upako wako hautakatika, amani yako haitakatika, upendo wako hautakatika, ushindi wako hautakatika. Hata fedha za kuwalea na kuwafundisha watoto wako hazitakoma, bali patakuwa na mtiririko. Utaunganishwa na mtiririko. Mama mmoja katika Agano la Kale aliyofiwa na mumewe aliyekuwa nabii, alipojiwa ili watoto wake wachukuliwe mateka, alienda kwa nabii Elisha, na alipofika akaulizwa na Elisha, una nini? Akasema sina kitu ijapokuwa mafuta kidogo. Akaunganishwa na mtiririko. Alipokuwa ameagizwa aende aombe vyombo kwa majirani na ajaze vyombo mafuta, Biblia inatuambia alipokusanya vyombo na wanawe, alipoanza kumimina mafuta, vyombo vyote vilikuwa vimejaa. Akaambiwa na Elisha, nenda ukaviuze ukalipe deni, na yatakayosalia ulee watoto wako. Vile alivyounganishwa na mtiririko, mafuta hayakukatika. Wanafunzi wa Yesu akaambiwa na Yesu kwamba muna nini? Wakasema kuna mikate michache na samaki. Akaambiwa kalisheni watu 50 50 pate kuwalisha chakula. Wakati Yesu alibarikisha mikate na samaki, akaiunganisha na mtiririko, wanafunzi walishangaa kwamba watu 5,000 walishiba, na tena pakawa na masalio ya mikate vikapu 12. Nataka nikuambie mchana wa leo Mungu atakuunganisha na mtiririko, na nataka nikuambie hutakatikiwa, hutapungukiwa. Chakula chako hakitakatika, baraka zako hazitakatika, maombi yako hayatakatika, kazi yako haitakatika, biashara yako haitakatika, katika jina la Yesu. Maana Mungu aliye hai, aliyeunganisha ule mjane kupitia kwa Elisha, aliyeunganisha mikate pamoja na samaki kupitia kwa Yesu, katika jina la Yesu baraka zako zitaunganishwa, hutapungukiwa, hutakatikiwa, katika jina la Yesu. Mungu akubariki unapochanganya neno hili na imani, maana Mungu anakuunganisha na mtiririko. Pesa zako hazitakatika, furaha na amani na maombezi yako na baraka zako hazitakatika, bali kutakuwa na mtiririko. Mtiririko utaendelea, hutaweza kupungukiwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki tunapoomba katika jina la Yesu wa Nazareti. Naombea msikilizaji wangu, namuunganisha na mtiririko. Kila hali ya kukatika na inyamazisha, haitakatika, bali mtiririko ukaendelee. Aendelee na mtiririko wa maombi, aendelee na mtiririko wa amani, aendelee na mtiririko wa furaha, mtiririko wa afya, mtiririko wa ushindi. Mavazi hayatapungua, chakula hakitapungua, furaha haitapungua, ushirika na wewe hautapungua katika jina la Yesu, maana utamuunganisha na mtiririko na maisha yake hatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, Mungu akubariki, ukawe na maisha iliyojaa mtiririko katika jina la Yesu. Amen.